Niliweza kuidondosha ndege ya Idi Amini. Ile ndege ya kwanza mlipoisikia nilidondosha mimi.
E Mungu Mwenyezi, leo tunaadhimisha siku ya kuwakumbuka mashujaa wetu waliopoteza maisha yao wakiutetea, kuupigania na kuulinda uhuru wa taifa letu tulionao siku ya leo.
Ee Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, tunakuomba uwarehemu na kuonea huruma mashujaa wetu waliotangulia mbele ya haki, ambao walitoa uhai wao pamoja na nafsi zao katika kuilinda nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni sisi. Kwa mfano mimi mwenyewe vita vile vilinikuta niko Bukoba mwaka 77. Na niliweza kuidondosha ndege ya Idi Amini. Ile ndege ya kwanza mlipoisikia nilidondosha mimi pale Kiaka nikiwa Koplo Usu mwaka wa 78.
Na Uganda pia nimepigana, mtu wa kwanza kuvusha kifaru cha kwanza pale daraja la Kagera. Sasa mwaka 44 ni historia. Na kwa mara ya kwanza nimekuja kwenye hii sherehe, namshukuru Mungu kwa uzima, na waliofariki basi tuwaombee wapumzike kwa amani mpaka hapo tutakapofika wakati wetu.
Mimi nilijiunga na jeshi la wananchi kabla hapo nilijiunga na JKT mwaka 1964. Baada ya hapo nilijiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania mwaka 1965 mwezi wa 11.
Nimeendelea kuwa kazini jeshini na kushiriki vita mbalimbali. Kuna vita vya Msumbiji ambavyo tulikuwa tunalinda uvamizi wa wale waliokuwa wanakuja kuwapiga wapigania uhuru Msumbiji. Sisi tukawa tumepigwa tukiwa angani, maana mimi kwa njia moja au nyingine mimi ni fundi ndege wa jeshi wakati ule. Baada ya hapo, bahati nzuri lakini hatukuangushwa kwenye hiyo ndege, haikuangushwa, tukawa tumepona. Namshukuru Mungu kwamba tuko hai mpaka sasa hivi.
Maadhimisho kama haya ni muhimu sana, kwani yanawapa kizazi kilichoko na hao wanaokuja nyuma kujua kwamba kuna umuhimu wa kufanya kazi kama hizi na kusaidia nchi yao, na watakuwa na ile hari Ya kuweza kuwa na wasaidie nchi yao kwa namna gani.
Yote, yote kwa yote, Watanzania mjue kwamba kweli kuna watu waliopigana.
Tunaomba sikieni tu hii kitu, unasikia vita au mlio wa risasi sio mizuri.
Tuitunze amani ya republiki hii.
Ule utaifa ukae mwilini kwao. Si tulipokuwa tunaondoka tulikuwa tunasema kwamba tumekunywa maji ya bendera.
Na nawasihi wanawake ambao wapo vikosini Tanzania nzima wawe wana majukumu mazuri ya kulinda nchi pamoja na kuweka amani na kufundisha vijana wengine ambao kwa sasa wanaingia hawajui ugumu wa kazi.
Kwa kweli mimi kitu ninachomwomba Dr. Samia Suluhu Hassan aangalie wastaafu na ajue kabisa wastaafu ni watu ambao walitumikia nchi hii, na nchi hii saa ingine wasingepata vitu hivyo wanavyovipata, ila kwa vile walijitolea kwa damu na kwa kila namna wakaweza. Kwa hiyo awasaidie, awaangalie hali zao, kwani hali zao ni mbaya sana wanavyoishi, lakini sema kwa vile kila mtu anaishi kwa nyumba yake, aangalie namna hata kuwaboresha waweze kuwa na hali nzuri. Pia hata waangalie katika upande wa matibabu, unakuta hata hawajali kwenye matibabu, unakwenda kwenye vipimo vingine unaambiwa hii vipimo hivi havikuruhusu kwa hapa. Sasa nani wangejali hata vipimo vya afya.